Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewind. Assalamu alaikum, mnajisikiaje, mnajionaje, mnajifilaje, mnajitartaraje? So guys, welcome back to my YouTube channel where we talk about very, very sensitive issues. Sawa, today I want us to talk about spiritual warfare, spiritual battles that saa zingine tunajiona tu we are fighting, we are fighting, we are fighting. Hujui what you're fighting, you know? You're struggling, all these struggles and all this and all that, yeah? So whatever you are praying to, kile kitu ambacho wewe unaomba, sawa, kama unaomba to Allah, unaomba to Jesus, unaomba to Krishna, whatever you pray to, just know how to pray for yourself. Because trust you me, mambo ni mingi, vitu ni vingi ambavyo we cannot see them. We cannot see them, we cannot know them. They go way beyond us. Sawa? So juzi juzi nilikuwa kwa hot seat and I had a guest. The guest ni transgender, mwenye venye mwenye aliji explain cause she cross dresses, he cross dresses. So let's get to the point. Apart from all the stories venye mimi nimeishi na watu, I know so many people that have told me their stories, life stories. Sana sana, let me just go straight to the point. Sana sana, the rainbow colored people. Wengi wao nimekaa nao, wengi sana utapata stories zao ni very tragic, very traumatic. They were abused as kids, they were essayed as kids and all this and that. But for this story, this story was very different. So ikani hit kwenye kichwa yangu and I was like, this can't be normal. Lazima there was a spiritual warfare somewhere. 'Cause kimimi, mimi ninavyoamini, mimi ninavyojua, Mwenyezi Mungu haezi kuumba makosa. Hajawahi kuumba makosa, mimi ninavyoamini. So hawezi kuniambia history ya wrong body, sijui wrong nini, wrong nini, you are born in the wrong body. Hapana, that doesn't sit well with me. I don't believe in that 'cause me, I believe Mungu wangu hajawahi kuumba makosa. Sawa. So the guy was telling us venye he just grew up one day na his feelings totally turned na akaanza kufeel wenzake, like same sex. So akaanza kuwa feel. So for me that story was actually very different from all the other stories nimewahi kusikia. And he kept telling us the way he was really good in school, the way amesoma dini, the way he used to be a participant doing all these school activities, music, dance, cultural, everything he used to participate. So basically this was a very, very good student, you get. Sasa ndo nataka kuwaleta vizuri. Sometimes unaweza kuona uko na mtoto wako. Mtoto wako ameanza skuli vizuri, ameanza maisha vizuri, but inafika time yule mtoto anaanza kupooza skuli, anaanza kurudirudi nyuma, anaanza kuwa na mambo mingi, anaanza kuwa na mafikra mingi, ama ameanza magonjwa, ameanza vitu mbalimbali. Sometimes you need to sit down, utafute spiritual ways of healing. Spiritual ways of healing ni vipi? Unaenda unatafuta kama ni maombi, kama we ni Mkristo, nenda kwa mapadre katafute maombi. Kama we ni Muislamu, nenda katafute maombi huko kwa mashehe. Kwa sababu focus on your kid, mwangalie mtoto wako mabadiliko ako nayo kwenye maisha. Kuna watu wengine mtoto kama vile wakimwona mtoto ana perform, mtoto yuaishi vizuri, ama kuna watu wengine kabisa wanaenda kumcheki huyu mtoto, huyu mtoto maisha yake atakuwa vipi? Maisha yake atakuwa ana perform, is this person? Unajua ndio ile mnaambiwa mtu anaenda kuangalia nyota yako. Mtoto hata hajakuwa akili, ashaenda kuangaliwa nyota, mahasidi washataka kumvuruga. Unapata ile katika kuvurugwa, kuvurugwa, kuvurugwa. Unajua bad energies nyingi zikichanganyika kwa mtu zina attract bad things. Ukikuwa wewe you're floating around in bad energy, you attract bad things. Bad things ni vitu kama na vipi? Vitu kama mashetani, majini, 'cause tayari wewe you're dark. You're surrounded by this darkness. This is not a darkness this child created. This is a darkness that was created maybe by adults around them, family.
Unaona ile tu uhasidi, zile hasad, mtu anaenda anaroga mtoto, hii maneno maneno, mdomo mdomo, unapata huyu mtoto sasa amekuwa surrounded na black energy, aura yake imekuwa dark, and anything that's dark, ina attract bad things. Bad things zenyewe ni vitu kama gani? Mashetani. Unapata katika hii kuvurugwa vurugwa, unavurugwa vurugwa, unavurugwa vurugwa as a child, kispiritually, ki-energy wise, sawa, sio kuvurugwa ki physical, right? Spiritually unapata unavurugwa sana mpaka aura yako as a kid inakuwa black, inakuwa dark. Sawa, ikikuwa dark, that's when you start attracting bad things into your body. Once you attract bad things into your body, you cannot control them. Vitu kama demons, demons ni mashetani, ni majini, you cannot control them. Sawa, you're very shallow in mind. Huja access akili yako yote, hujajua, you're not spiritually awakened. Sawa, kuna watu utawaona wanaenda mizimuni, wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa mashehe, but you need to be spiritually awakened for these things to actually happen. Umeelewa? So wewe kama mtu ambaye hujakomaa, wacha tusirefer only kwa mtoto, hata kwa mtu ambaye hajakomaa, unapata ukishavurugwa sana na mahasad na midomo ya watu na mauchawi na maurogi, aura yako inakuwa dark. Your aura turns dark. Ikiturn dark ndo pale una attract mashetani, mademons, majini, hizi matakataka zote una attract to yourself. Ndo pale unapata you're not working but you're always tired. Unajikuta yani uko taharuki taharuki maisha yako. Kwa sababu gani? Umebeba mizigo mikubwa sana. Sawa, na ukimwona mtoto ameanza kuwa hivyo, basi it's very good to do a spiritual cleanse on that child ama on that person, because it's never normal. It starts that way. Sasa unapata mtoto kama huyu unaweza attract, anaweza katika ile kuvurugwa vurugwa maybe na family. Unajua kuna family wengine wanakaa hivi wanamwangalia mtoto is a performer, wanajua huyu mtoto akija akisoma sana huyu atamsaidia mamake na babake huyu. Wanaenda wanaroga mtoto wa ndugu yake, unaenda mtoto wa ndugu yake anaenda anamroga mtoto wa ndugu yako kabisa, unaenda unamroga ili asije kusaidia wazazi, kwa sababu wako umewaona ni madanda. Nobody told you to go and look for danda genes, but that's where you chose and you had those cute babies, but sasa macho na roho imekutoka na watoto wa mwenzako. Umeelewa? So it's never that easy kabisa. Vitu ni vingi, vitu ni vingi. Sasa unaweza pata kama that guy mwenye alikuwa anatutolea story yake, unaweza pata in that process he attracted kitu yenye ilimwingia ikaanza kumfanya na yale matamanio. Saa zingine haya matamanio huwa si sisi. Shetani alisema nitaenda nikaharibu watu wako wote. Saa zingine haya matamanio huwa si yetu, huwa ni kitu ndani yetu kinatuvaa. Kitu kama kile kikisha kuvaa ndio hivyo, unajikuta unafanya mambo ya kiajabu ajabu. Sasa ukimwona mtoto wako ameanza kubadilisha tu tabia, iwe ni mtoto wako, ni rafiki yako, ni nani, ni nani, they are still growing up. Mtu kama huyu hakuharibiwa, hakulawitiwa. Nendeni mbio na watoto wenu. Let's look for this spiritual awakening. Sio kila saa, oh, mi nitamwachia Mungu, nitamwachia Mungu. Because hii knowledge iko. Sawa, knowledge iko, na saa zingine hizi mahasad manini manini ndo chanzo cha vitu kugrow na kuchukiza kwa watu wengine. Ndo unajikuta unaanza kuchukiwa, hujafanya makosa but watu wanakuchukia. Cause watu wengi wamekuenvy, watu wengi wamekuachia macho yao, wamekuachia midomo yao, mpaka unaanza kuattract to that negativity because people have left it on you. So out of everything, sisi kama wazazi, let us learn how to pray for our kids. Sawa, tukuwe tunawaombea sana watoto wetu. Mambo ni mingi, binadamu wamekosa imani siku hizi. Mambo si kama yalivyokuwa, guys. Tujifundisheni kuombea watoto wetu, tujifundisheni Kujiombea sisi wenyewe na watoto wetu pia tuwafundisheni kuomba. Kama wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, tafadhali usimkoseshe mtoto wako dini, na akishajua dini ajue pia kuwa very spiritual. Apate kujua, atrain mwili wake. You need to train your body to an extent you can actually feel bad energy and avoid it. You can actually know who's bad energy. Watu ambao wamezoea kufatafata dark things, evil things, you can actually sense them. You can know this is not a good person. This is a person that loves evil. This is a person that loves black magic. This is a people that loves to do, hizi vitu zote, masihri, manini manini. These are people yani ambao unajua kabisa hawa si watu wazuri, hawapendi maendeleo ya mtu. Unajua si lazima mtu aende akakuroge, si lazima mtu akuroge. Kuna mtu tu akichukia maendeleo yako, akichukia wewe ni nani, akichukia tu inakupata kitu kibaya kinakupata. So it starts with you. Mwanzo wewe mwenyewe learn how to spiritually cleanse yourself. Vitu kama kuoga, kukuwa msafi 24 hours pia inasaidia cause you have clean aura. Cleanliness is the first step. Tuanzeni tu hapo, cleanliness is the first step. Kisha ndo hizi mambo zote za cleansing, kuoga sijui na chumvi, kufanya nini, kufanya nini, but cleanliness general, all in all, ukiwa msafi wewe kila saa uko ready, unaweza mwomba Mungu wako anywhere, anytime, cause you're clean. Basi trust you me, energy mbaya inakukujia na inakuondokea cause you're emitting light. You're emitting light. When there's too much brightness, huwezi pata kitu kama shadows, huwezi pata, cause you're emitting too much brightness. Uko na hiyo light ndani yako. So wewe mwenyewe, it starts with you. Are you a bad person? Like personally, we mwenyewe jiulize, have I ever hated on anybody? Nishawahi msikilia mwenzangu uchungu juu amepata kitu? Na kweli sometimes kuna kale ka feeling, but how are you handling yourself? How are you managing that thing? How are you suppressing that thing? Ile envy, ile jealous, ile hatred, unaisuppress vipi ndani yako? So vitu kama hizo pia ni cleanliness. Wewe unajisafisha wewe mwenyewe mwanzo kabla haujaenda kwa kumsafisha mtu mwingine. Mwanzo unajiangalia wewe mwenyewe, is this right? Is this wrong? Unafaa ujiangalie, hii kitu mi nafanya, is it right? Is it something I would want done to me? Na hii kila saa ukikaa, oh, mimi sijui nini, yani you're ever paranoid. Because ukikuwa paranoid, when you think it, you command it. Ukiwa wewe unaifikiria kila saa ndo unaicommand ikufanyikie. But ukitoa mawazo yako pale mahali, nothing kama ile uta attract. You will not attract shit like that. But you keep attracting bad energy, bad things to you because you keep thinking about them. You need to stop thinking about bad stuff. Sawa? So cleanliness, purify yourself. Anytime wewe unajua mimi anytime naweza piga magoti nimwombee Mungu wangu. Nikisikia vibaya, nikisikia kuna somewhere bad energy, I can actually pray saa hiyo hiyo. But si ati mi leo niko mchafu, umetoka kulalwa huko, you're walking around with the stench. Unazunguka zunguka tu hata hujaoga, umelala na boyfriend number A, number B. You are attracting cause you're dirty. Una attract bad energy. So wazazi, let us teach our kids how to pray. Let us as parents learn how to pray for ourselves, pray for our kids. Unaona? Kwa sababu it might be the person next to you. It might be your relative. It might be your family. It might be anyone. Dunia watu hawapendani sasa hivi. Kila mtu ana mambo yake. Kila mtu ana uchafu wake. Imani zimeisha kwenye roho. You know what I mean? Basi tujitahidini, tujitahidini. Ukimwona mtoto wako ameanza changes hapa na pale, wacha mtoto peke yake, hata rafiki yako. Ukimwona ameanza vitabia tabia, you need to tell them, you need to stop them, you need to Talk to them. Kabla hata hujaenda kumstop mtu, you need to talk to them. Muulize how they're feeling. Kisha kaa chini, evaluate. Mbona huyu asikia hivi? She was never like this. He was never like this. What can I do to change this? You can talk to people. You can ask other people. Kama wewe mwenyewe hauna hiyo knowledge pia, you can talk to other people. Uliza watu wengine. So mi niko na mtoto wangu hivi na hivi na hivi. Kuna vitu kama kupeleka mtoto kwa mashekh kwenda kupata visomo. Kuna vitu kama habat soda, many things, many things. Kuna watu wana ujuzi zaidi. So when you ask for help like this, you're gonna get. Hakuna mtu atakunyima usaidizi. Watu hawanyimi usaidizi. Watu watakunyima pesa, watakunyima kula, lakini usaidizi, hata maarifa, hakuna mtu atakunyima. So let us be aware of the spiritual battles that we're fighting. Kuna vitu vingi tuna fight ambavyo sisi wenyewe we are not aware of. May Allah protect us, may God protect us. But kuna mambo mingi tunapigana. Wewe unafikiri waambiwa ukiamka usubuhi unafaa umthank Mungu. Alhamdulillah, mi nimeamka leo usubuhi. Hujui usiku kulikuwa na mambo mangapi yamepitika, hujui umefanyiwa nini usiku ule, but Mungu amekuamsha siku ya pili. Kwa nini usimshukuru Mungu? So kuna so many hidden things of so many things. But with time na ukiwa na interest wewe mwenyewe ya kujua vitu, utajua vitu. And knowledge is power. Kila siku knowledge is power. Thank you guys, nawapenda sana. Kwa wale hawaja subscribe, please subscribe down below, comment, like, share. I love you guys so much.